Shetani amekuwa akitishia watu wa Mungu habari ya kifo. Wengi hatimaye wanakuwa wanaogopa kufa. Ndugu yangu sikiliza, kifo huwa ni mlango unaokufanya uende sehemu nzuri sana. Hebu nisikilize vizuri, katika hili somo la 14 kuna kitu kizuri sana ambacho unakwenda kujifunza, mtu wa Mungu, kwa habari ya tumaini letu kuu. Naomba uwe makini sana kusikiliza hili somo, ninaomba uwe makini tena. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, asante Bwana Mungu mwaminifu, ambaye Mungu umetupa tena nafasi na kibali kingine ili Mungu tupate kujifunza mambo haya. Asante Bwana, karibu sasa Mungu upate kuongea na watoto wako. Baba, adui hataweza kuzuia watoto wako Bwana kujifunza haya katika jina la Yesu Kristo, amen. Mtu wa Mungu ambaye Mungu amekupa nafasi tena siku ya leo, tunakwenda kujifunza ili somo ambalo lina kichwa cha somo kinachosema tumaini letu kuu. Ili jambo nataka nikuelezee uweze kunielewa vizuri. Siku zote unapokuwa unafanya kitu fulani, huwa yanakuwepo matumaini ambayo unakuwa unatumaini kwamba yatakuja kutokea baadaye. Kwa mfano, hata wanaofanya biashara wanafanya biashara wakiwa wana matumaini kwamba kuna siku moja na wao maisha yao yatabadilika, watakuwa na maisha mazuri kama wanavyoona watu wengine. Yaani kila kitu, hata wanaosoma shule wana malengo. Kwa hiyo kwenye ile malengo kuna tumaini lipo kwa yule mtu. Sasa hiki ni kitu ambacho watu wengi waliookoka wamekipoteza au wamekikosa. Ndio maana wengi hawajui kwamba wanatoka wapi na wanaenda wapi, hawana tumaini. Yaani tena wengine hawana uhakika. Sasa ili tumaini letu kuu leo nataka uweze kujifunza. Mtu wa Mungu, sisi tunatumaini kwamba siku moja tutaingia katika ufalme wa mbinguni. Nisikilize vizuri, shetani amekuwa akileta mawazo mabaya ndani ya mioyo ya watu. Mtu unakuwa ni mtu unayewaza tu, hivi kweli mimi naweza kuingia mbinguni kweli? Mimi huenda sitaingia. Anakupandia mawazo mabaya ili mpaka uje kuona hustahili, huwezi kuingia. Sasa maandiko yanasema vile anavyojiona mtu nafsini mwake, anavyojidhania ndivyo alivyo. Hatimaye kwa kukosa imani, kwa kukosa kutumaini, unakuja kweli kukosa kuingia mbinguni. Sasa hili somo litakufanya kuanzia leo uanze kutumaini, uanze kuamini kwamba mimi naingia mbinguni. Uwe ni mtu wa kukiri siku zote kwenye kinywa chako. Usiache kukiri, kiri kwamba mimi ninaingia mbinguni, natumaini siku moja nitamwona Mwokozi wangu ambaye alinifia msalabani. Haitakuwa tena kwenye kitabu, nitamwona macho kwa macho hivi, ana kwa ana nitamuona. Hebu sikiliza vizuri leo uweze kuelewa habari ya tumaini letu kuu, kwa sababu hatuwezi kuwa tunafundisha halafu tusijue tunaelekea wapi, tusijue kwamba hii imani tumeifuata tunakuja kupata nini. Sasa hebu angalia vizuri kwanza katika waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 2 na ule mstari wa 11. Maandiko hapa yanasema, wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Angalia, anasema kama wapitaji na wasafiri. Hii dunia ndugu yangu, hapa sio nyumbani kwetu. Kila mtu utaona mama akiwa na ujauzito, wanasema wana matumaini atakuja kujifungua mtoto. Sasa yule mtoto kuna sehemu ametoka. Kiuhalisia sisi wote tumetoka mbinguni. Mungu ametuweka duniani baada ya kutoa mbinguni tuje tufanye mambo anayoyataka, ili tukishamaliza ile misheni yetu turudi pale alipo yeye. Sasa sisi wote ambao tuliokolewa tunatoka hapa duniani tunaelekea mbinguni. Hapa duniani sio makao yetu. Ndio maana ulimwengu unatukataa kwa sababu sisi sio wa ulimwengu huu. Hapa duniani wewe unapita. Sasa ni lazima uwe na tumaini kwamba siku moja nitarudi nyumbani kule nilikotoka kwa baba yangu, ambako hakuna magonjwa tena, hakuna kifo, hakuna vilio, hakuna machozi, hakuna maombolezo. Huko ndiko tunakoenda, huko ndiko tunakoelekea. Sasa kuna watu wengine hawana imani kabisa kwamba wataingia mbinguni, kwa sababu wanaona shetani anawaletea vitu vibaya kwenye maisha, anawakatisha tamaa, anawavunja moyo. Shetani anajua ili akuondolee imani, kwa sababu imani bila matendo inakuwa imekufa. Kama hautaamini kwamba utaingia mbinguni, hautaingia kweli, kwa sababu kile unachokiamini ndio kinatokea.
Hebu jaribu kidogo kuangalia Waibrania ile sura ya 11 na ule mstari wa kwanza. Waibrania ile sura ya 11 sasa na ule mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani unakuwa na uhakika kwamba shetani, fanya ufanyacho, mimi mbinguni lazima nitaingia. Kwa msaada wa Bwana nitaingia, huku ukijitahidi kusimamia utakatifu, huku ukijitahidi kumpendeza Mungu. Ibilisi atakuvunja moyo kwa hiki na kile, hata kuletea vita. Mwambie shetani, hapa bado mimi ni mwana wa Mungu, nimetoka mbinguni, tumaini langu kuu nitaurithi uzima wa milele. Wewe ni mara ngapi shetani akikupiga tu kikosa kidogo unaanza kusema mimi kwa hivi nitaingia mbinguni kweli? Sikiliza, mbingu ili uingie kwanza uwe una imani na usibabaishwe na shetani na asikutishe kifo. Kuna watu wengi wanatishwa kifo, wanaogopa. Ndugu wangu, sikiliza, kifo ndio mlango unakufanya uende kwa Baba, ila tu kiwe ni kifo ambacho ni cha mapenzi ya Mungu. Ukijiua unaenda kuzimu. Sasa kuna kifo kinachokuja, shetani anakuweza kukuletea mabaya kama Ayubu, akifikiri kukuletea magonjwa, atajua utaanza kuhofu kufa. Sikiliza, ukiona unaogopa kufa, ujue wewe ni mtenda dhambi. Ila walio kwa Mungu uwaga hawaogopi, kwa sababu kifo ndio mlango unaotufanya tuweze kumwona Mungu. Watakatifu ambao waliotangulia, sikiliza maneno yao waliokuwa wanayaongea katika Wafilipi ile sura ya kwanza na ule mstari wa 21. Wafilipi 1:21, maandiko hapa yanasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Hebu angalia, yaani unapoishi unaishi ukiwa unafanya kazi ya Yesu, ila ukifa ukufa ni faida. Maana yake kile kifo kitakufungulia mlango wa kwenda mahali pazuri sana ambapo shetani amekosa kuparudia. Aliyakanyaga kaasi akatupwa nje ya mbingu. Leo hii hawezi kuingia tena na hawezi kusamehewa. Lakini wewe Mungu anakupa neema ya kusamehewa, Mungu anakupa neema ya kupaingia pale ambapo shetani alitoka na hawezi kuingia tena. Ndio maana shetani anakuwa na hasira, anakutishia kifo. Sikiliza, ukitishiwa kifo mwambie shetani, sikiliza, hebu nifungulie huu mlango, maana unanifungulia mlango wa kwenda kwa Baba. Paulo mtume aligundua kwamba anakufa, akawa anafurahi. Hebu sikiliza, ndio maana shetani akigundua kwamba unaijua hii siri, hatarudi tena kukutishia kifo. Angalia kwenye Timotheo wa pili ile sura ya 4. Timotheo sasa wa pili ile sura ya 4. Ili ndiyo tumaini letu sisi ambao tuliookoka. Timotheo wa pili ile sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 8. Hapa maandiko yanasema, kwa maana mimi sasa namiminwa. Anaposema anamiminwa, ulikuwa umefika wakati wa Paulo mtume kufariki. Akasema sasa, kwa maana mimi sasa namiminwa. Unajua nini maana ya kumimina? Yaani ukichukua hii glasi ambayo haina kitu na ukachukua glasi nyingine yenye maji ndani yake, maana ya kumimina, unachukua yale maji kwenye glasi moja unamimina kwenye glasi nyingine. Ndivyo na sisi tulivyo. Unapokuwa unakufa, unakuwa unatoka kwenye huu mwili wa sasa, roho yako inamiminwa kwenye mwili mwingine unaitwa ni mwili wa roho. Nataka niongee hiki ili uweze kunielewa, wewe ambaye umeanza kupoteza tumaini, wewe ambaye umeanza kupoteza umakini na kuanza labda kujikatia tamaa, haujui kwamba wewe umeokoka unaelekea wapi. Unajua kuna miili ya duniani na kuna miili ya mbinguni. Nitarudi hapo kwa Paulo ili uweze kunielewa vizuri. Hebu sikiliza vizuri katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 15 na ule mstari wa 40. Hapo tutarudi kwenye Timotheo. Wakorinto wa kwanza 15:40. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Aha, sikiliza sasa. Ukisoma ule mstari wa 42, kadhalika na kiama ya watu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika, hupandwa katika uharibifu, aibu, hufufuliwa katika fahari, hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu, hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Sasa Paulo mtume wakati anakufa alikuwa anajua kwamba hapa yeye anamiminwa kutolewa kwenye mwili wa huu wa duniani unaooza huu na kuingizwa kwenye mwili mwingine wa roho. Ndio akawa anaongea sasa kwenye Timotheo wa pili 4:6, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika, nimevipiga vita vilivyo vizuri, Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Paulo anafurahia kufa kwake. Sio wewe ukikaribia kufa unaanza kusikia unaita niiteni wajukuu, ng'ombe zangu, nani atakayeziangalia? Unatoa usia. Hapa Paulo mtume anaongea. Hapa Paulo mtume anaelezea habari ya kula nakoenda, kwamba anajua baada ya hapo amewekewa taji nzuri. Ndugu yangu nisikilize vizuri. Lazima unapokuwa umeokoka ujue kwamba safari yako unakuja kutoka kwenye mateso unaelekea mahali pazuri. Ndio maana shetani anajitahidi sana kuhakikisha mtu aliyeokoka asiingie mbinguni. Shetani anapajua mahali ambapo hamna kifo tena, hapana mawazo mabaya, mahali ambapo yani mnamwimbia Mungu kwa furaha, mahali ambapo yani kuna furaha isiyoelezeka ndugu yangu. Hasa hapo ndipo shetani anakukosesha usiingie. Wengi wanapakosa kwa kuvaa tu mawigi. Ndugu yangu sikiliza, kama mbinguni jinsi palivyo pazuri hivyo, na kuzimu ni pabaya sana. Yaani kama unavyosikia mbinguni ni pazuri, kila unachokisikia kizuri mbinguni, maanake kuzimu kipo kwa ubaya. Yaani kama unasikia kuna furaha, kuzimu kuna huzuni. Ukisikia mbinguni hakuna kulia, kuzimu kuna kulia. Kwa kila ambacho unakisikia kizuri mbinguni na kuzimu kipo kibaya. Kwa hiyo tumaini letu kuu sisi tunauelekea ule mji wa mbinguni. Hebu leo nataka nikutizamishe uone picha ya ule mji jinsi ulivyo. Huku ndiko tunakoenda. Wewe uliyekana uzinzi, uliyekana umbea, matusi, masengenyo, uliyekataa haya yote, siku moja utakuja kufurahi. Siku moja utasema hakika Mungu, asante Yesu kuniokoa. Muda huo wapo waliokuwa ni wabishi wenye viburi, hawataki kuokoka, watakuwa wanaumia, lakini wewe utakuwa unafarijiwa mbinguni. Hebu angalia vizuri katika Ufunuo wa Yohana ile sura ya 21. Hii ndio tumaini. Unaposikia watu tunang'ang'ania wokovu, alafu tunakwenda kumuona Mungu. Ndugu yangu, kumuona Mungu sio kitu cha kirahisi. Leo tu kiitwa uitwe, umeitwa na Trump huko Marekani, unaenda kwenye White House, ile ikulu ya Marekani, White House, umeitwa pale, na kwambia dunia nzima utatamba. Au hapa Tanzania usikie rais amekuita uende ikulu, kwanza siku hiyo utaonekana kama ni mtu fulani ambaye ni mtu mzito. Kuitwa ikulu hapa kwa watu wanaokufa. Hasa kule mbinguni utakuwa na muumba ambaye aliyeumba mbingu na nchi, utamuona hivi kwa macho. Anakufuta machozi ya huzuni, anakufariji kama mwanangu, umeshinda vita, umemshinda shetani. Ndio maana shetani anakosesha watu wa Mungu wasipate kuingia mahali pale. Aliyekuumba unajisikiaje? Aliyeumba huyo rais unayemwogopa, aliyeumba dunia, aliyeumba mchanga, aliyeumba mbwa, aliyeumba nyau, aliyeumba simba, aliyeumba ngamia, kila kitu unakutana naye hivi. Halafu anakuambia hongera mshindi, unapongezwa na yule mwenyewe na anakuvika taji ya ushindi. Hivyo unajisikiaje? Hilo ndio tumaini letu sisi ambao tuliokolewa. Ndio maana hata ikija shida isikufanye kuacha wokovu. Yakija mateso, shetani na aleta haya ili upoteze kile unachokuwa na kukipata. Ndio maana lazima uwe makini sana. Maandiko yanasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Huyo mtu ni shetani. Paulo amesema amewekewa taji. Taji yake itachukuliwa kama utaasi na kuacha mapenzi ya Mungu. Ufunuo 21:1, tuanzie hapo. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, sio hizi za sasa ndugu yangu. Kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, masikani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake. Wewe sasa hivi umepanga nyumba, mnakaa na mavuta bange, ukitoka nje moshi wa harufu ya sigara unakunukia puani. Hasa siku utakuwa unakaa na Mungu, unajisikiaje? Umepanga nyumba labda na walevi, kila muda wanalegea legea kama mtu anayeuma kifafa. Unakuta mlevi kajikojolea, kajinyea, kinyesi kinakunukia. Ila siku hiyo utakuwa na Mungu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Unajisikiaje? Anasema atafanya maskani yake pamoja na wanadamu, maana ataishi na sisi. Leo hiyo ndio unaishi na walevi, unaishi na wagomvi, wakorofi. Sasa utakuwa unaishi na Mungu mwenyewe. Wewe uliyekubali kumtumikia Mungu, Sio wewe unayekataa kufanya kazi ya Mungu, wewe uliyekuwa unatumika na Mungu. Ndio maana wanaokaa ikulu ni wale watumishi. Huwezi kukuta hivyo. Unajua hata duniani. Hebu ngoja kwanza nikueleze kitu fulani, tusogee chini kidogo hapa, mstari ule watatu hapo kwenda kwenye B hapo. Naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Yaani sio kwamba utaingia mbinguni unalia, yaani kule atakuwa anakufariji, anakupangusa, ni machozi ya furaha, sio machozi ya kuugua. Kwani hujai kupata machozi ya furaha? Yaani kama unacheka mpaka unaona machozi, halafu Mungu atakutia moyo, utakuta huzuni haitakuwepo tena. Mungu mwenyewe atakuwa anakufariji mwanaye. Hebu angalia, naye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha, kwa kuwa mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Angalia, anayeshinda. Vita iko duniani. Ndio maana shetani anakuletea mambo mabaya ili uache hiki. Ndio maana Mungu anasema ashindaye, nakupa nafasi mtu wa Mungu, umwombe Mungu akupe kushinda, nami nakutamkia ukapate kushinda katika jina la Yesu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hawa waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili, maanake humo wachafu hawataingia. Akaja mmoja wale malaika saba waliokuwa nayo na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwanakondoo. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji Yerusalemu, ule mji mtakatifu Yerusalemu, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu mwenye utukufu wa Mungu. Na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yaspi safi katika bilauri. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli. Upande wa mashariki milango mitatu, na upande wa kaskazini milango mitatu, na upande wa kusini milango mitatu, na upande wa magharibi milango mitatu. Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12, na katika ile misingi ya miji ya majina 12 ya wale mitume 12 wa mwana kondoo. Na yeye aliyesema nami alikuwa na mwanzi wa dhahabu apate kuupima huo mji na milango yake na ukuta wake. Na ule mji ni wa mraba, na marefu yake sawasawa na mapana yake. Akaupima mji kwa ule mwanzi, ulikuwa kama maili 1500, marefu yake na mapana yake, na kwenda juu kwake ni sawasawa. Ni mji mkubwa sana. Akaupima ukuta wake ukapata dhiraa 144 kwa kipimo cha kibinadamu, maana yake cha malaika. Na majenzi ya ule ukuta wake yalikuwa na yaspi, na mji ule ulikuwa wa dhahabu safi, mfano wa kioo safi. Na msingi ya ukuta wa mji, yani ndugu yangu, ni madini, madini, madini matupu, madini. Lakini wewe nyumba unaokaa imejengwa kwa mawe haya. Sasa ni mji wa madini. Kioo ukipita kama unajiona, yani ukiutembea unajiona kabisa mimi, yani unaona umebadilika sasa, una mwili mwingine, sio huu mwili wa makovu duniani, umeshapewa mwili mwingine. Ndugu yangu sikiliza, shetani alikuwa mbinguni, anajua hiki kinachokiongea hapa, anajua uzuri wa mbinguni kuliko kawaida. Hapa duniani watu wakifanya masherati, wakinywa mapombe, wanasema ni furaha. Ndugu yangu sikiliza vizuri, hapa duniani hapana furaha yoyote. Siku ukiingia kwenye ule mji ndo utakumbuka hiki ninachokwambia. Lazima uwe unatumaini sasa kwamba nitaukanyaga huu mji. Hebu sikiliza, ukija kwenye mstari wa 19, na misingi ya ukuta wa mji ilikuwa imepambwa kwa vito vya thamani vya kila namna. Msingi wa kwanza ulikuwa yaspi. Wewe tangu uishi duniani unajua yaspi. Wa pili yakuti samawi, kalkedoni, uone zumaridi. Wa tano ni madini mengi. Alafu inasema na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu moja, na njia ya miji ni dhahabu safi kama kioo kiangavu, ni transparent, kioo kinaonyesha. Nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndiyo hekalu lake. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, Kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru na taa yake ni mwana kondoo. Ndio maana kuzimu kuna giza totoro ambalo hukuwahi kuliona, kwa kuwa mbinguni kuna mwanga na mataifa wata. Sasa sikiliza hapa, anasema sasa kwenye ule mstari wa 25, milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku na hamna wezi. Nao wataleta utukufu wa heshima na ya mataifa ndani yake, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Ndugu yangu sikilize, ule ni mji mzuri sana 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 kupita kawaida. Kwa nini uongo kuzuie kuingia kule? Kwa nini masengenyo ya kuzuie? Kwa nini ugomvi, chuki vikuzuie? Kwa nini wizi vikuzuie? Kwa nini usimwambie shetani, chukua maovu yako, mimi naenda mbinguni, mahali ambapo nitasahau tabu zote za kidunia, nitaenda kukaa na Mungu wangu. Ndio maana mtu aliyeokoka kisawasawa, hata akiambiwa anakufa kwa ajili ya Yesu, yuko tayari kufa, kwa kuwa anajua kifo ndio mlango unaomfanya aingie mbinguni. Hata mitume zamani wanauliwa, wanakatwa vichwa, hawakuona jambo la ajabu. Wale anasema niwaishe tu mbinguni, niwaishe mbinguni. Stefano anapigwa mawe, anasema Baba, warehemu watu hawa. Akaona mbingu zimefunguka, akaona kule mbinguni Stefano, akasema ninyi hamjui mnachokifanya, mnanisogeza mbinguni. Alikuwa anafurahi Stefano. Mtu aliyeokolewa, ikifika mazingira ya kuuliwa kwa sababu ya mateso ya shetani, anafurahi kwa sababu anajua anaenda mahali kuzuri sana. Wakikwambia upewe pesa uache wokovu, usikubali. Wakikwambia wakupe hata ulimwengu mzima, usikubali, kwa sababu hakuna kitu duniani kitakachosalia, vyote vitateketea. Kuna watu wamemkataa Mungu kwa sababu ya familia, ndugu, wamekataa wokovu kwa sababu ya kazi. Iko siku inakuja, hiyo kazi haitakuwa kitu, ndugu yangu. Sasa ni kwa nini usiachane na vitu hivyo ukakaa na vitu vyenye faida kesho yake? Wanaokataa wokovu siku moja watakuja kuutafuta na hawataupata. Mbinguni ni mahali pazuri sana, mahali ambapo utakuwa unashangaa watakatifu kina Daudi uliokuwa unawasoma kwenye Biblia wamekuwa ni vijana, yaani kama wa umri wa miaka 15. Unashangaa hii imekuwaje? Wewe ndio Daudi? Ndio. Unakuta kule hakuna kuzeeka, unakuwa ni kijana, hakutakuwa wanakufa tena, ninyi mnafurahi milele. Wakati kule upande wa pili watu wanachemka, mahala ambapo wanatamani hata tone la maji. Ukisoma habari ya tajiri na maskini Lazaro, tajiri alikuwa duniani anatesa maisha, lakini baada ya muda kidogo alijikuta yupo kuzimu, mahali pa mateso, ikikuonyesha baada ya kufa ni hukumu. Na Lazaro alikuwa kwa Ibrahimu anafarijiwa. Kwa hiyo sasa shetani amekuwa akifanya watu waliokoka wasijue kwamba wanaelekea mahali ambapo ni pazuri, wasiwe na tumaini la kuingia mbinguni. Shetani anakukumbusha mambo ulikuwa unafanya zamani, anakukumbusha maovu ulikuwa unafanya zamani, hatimaye unakosa kuwa na tumaini la kuingia mbinguni. Ndugu yangu sikiliza, kuanzia sasa hivi anza kukiri kwamba mimi nitaingia mbinguni. Hata parapanda ikilia, naamini kwa jina la Yesu nitanyakuliwa, nitaingia mbinguni siku moja, nitamwona Mungu. Shetani atakuletea mandoto mabaya, akuonyeshe huwezi kuingia mbinguni, akuvunje moyo, akukatishe tamaa, lakini mwambie shetani, sikiliza, namjua niliyemwamini, yeye aliyeniokoa ninamjua, yeye aliyeniokoa ameahidi hata kuja kuniacha kamwe. Uniletee shida nitang'ang'ana, uniletee dhiki tabu nitang'ang'ana, sitamwacha Mungu wangu hata ikinibidi kufa. Utakuwa umenifungulia mlango wa kuingia mbinguni. Shetani anawaogopa sana watu namna hiyo. Tumaini letu kuu, siku moja tutamwona Mungu wetu. Nimeongea kwa ufupi uweze kupata mwanga. Mpaka hapo umejifunza nini? Tukutane kwenye somo letu. Wengi wamekuwa wakikosa kuwa na tumaini la kuingia mbinguni, wanaacha wokovu kabisa. Kumbe walipaswa wawe na matumaini kwamba wataingia. Aliyetuahidi ameenda kutuandalia makao, ili alipo na sisi tuwepo. Yesu anatuandalia makao. Unapookoka, unapotenda kazi, ndio makao yako mbinguni yanatengenezwa unapokwenda kuishi. Mtendee kazi Mungu. Ipo siku utakuja kushukuru kwa hicho ambacho ulikuwa unaona ni kama kidogo nafanya mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako Bwana wamejifunza somo hili. Bwana, tupe neema ya kupaingia mahali patakatifu. Nafunga milango ya kishetani inayovunja moyo watu kuwafanya wajione hawawezi kuingia. Yesu Kristo nakusihi, Bwana, tumaini letu kuu Kuona wewe na kurithi ufalme wa mbinguni. Naamini e Bwana, yeyote ambaye aliyesikia somo hili hatakosa ufalme huo katika jina la Yesu, amen. Tukutane tena kwenye somo la 15 na Mungu.